Milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Yashua aliwatuma wanafunzi wawili waende kuandaa Pasaka. Wakakuta kama alivyosema, wakaandaa karamu takatifu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Wakati ulipowadia, aliketi mezani, akasema kwa huzuni kuu, mmoja wenu atanisaliti. Sitakula Pasaka hii hadi ulimwengu mpya. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Alichukua kikombe akashukuru, alichukua mkate tagameka, akawapa wanafunzi wake, akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aliwaye awe ni weye, bila heshima kula na kunywa hukumu juu yake. Jichunguzeni kabla ya kushiriki, kwa sababu hii wengi ni wagonjwa na wengi kulala. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa kushiriki mnatangaza kifo cha Yashua mwaka baada ya mwaka, hadi atakapokuja tena kwa utukufu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.